Katika mkoa wa Arusha yalikuwa ni makubwa sana na ya kupendeza, kwa maana umeona ujio wa Baraza la Sanaa Tanzania kutoka Dar es Salaam, yani BASATA. Walikuwepo kuwakilisha na kujibu maswali machache ambayo wadau walikuwa yanawasumbua sana vichwa vyao, lakini tumewaacha wao bado wanaendeleza kule semina na kuweza kuzungumza nao zaidi. Kikosi Kazi cha Sinema Zetu kimesafiri katika moja ya zile safari zake. Hapa ni Tanga, ambao ukienda maeneo ya Soni unapandisha milimani, tunaenda kule Lushoto katika ukoo wa Luze kwa kina Makamba, kwa kina Shemdigwa, Shemzigo, mambo ya sheshe yanapatikana kule. Hii ni Tanga na wadau wa Tanga ama watengeneza filamu wa mkoa wa Tanga, akina King Majuto, wazee wa comedy, mko tayari? Ma-editor, scriptwriters, cinematography, mko tayari kuongea na kuonana Kikosi Kazi cha Sinema Zetu? Mmejiandaaje kwa kazi zenu za Bongo Movie hapa Tanzania? Tumewafuata nyinyi, huu mguni wa kwenu, mtupokee. Na tunajua watoto wa Tanga kwa kuweza kutupokea vizuri, mnaongoza kwenye kupokea urojo pale, ubuyu, maembe, mmetisha sana. Huku moja kwa moja tuko nyumbani kwa Mzee Majuto, King of Comedy, kwa wengi tunamfahamu kwa jina hilo, na tumekuja nyumbani kwake kuweza kuzungumza naye, kumsalimia. Kuna kipindi alikuwa anaumwa, lakini tumekuja kumweleza habari njema ya tuzo za sinema zetu, na tumezungumza naye kwa kirefu na amefurahi sana na ametupokea vizuri hapa katika jiji lake la Tanga pamoja na wadau wengine wa mkoa wa Tanga, na amewahamasisha wadau ama watengeneza filamu wa mkoa wa Tanga kujitokeza kwa wingi na kuzipokea hizi tuzo za sinema zetu. Sio tu kwamba zina kitita cha pesa kwa mara ya kwanza, bali pia ni chachu na changamoto kwao kufanya kazi nzuri zaidi, na pia ni heshima kwao kwa watengeneza filamu, kwa maana tumewafata moja kwa moja katika mkoa wa Tanga kama tulivyofanya katika mikoa mingine.
Shukuru sana leo ndugu zangu wa sinema zetu kutembelea. Mimi jina langu naitwa Amri Asmani Amri, au kipenda niite King Majuto, niliyetamba katika jukwaa kwa miaka mingi sana, kuanzia 83 kwenye jukwaa nimetamba hadi hii leo nimeingia kwenye shughuli za filamu. Nilikuwa ni DC Kibisa, nimechezea tena kundi la Muungano, lakini nilikuwa ni mtunzi na mwigizaji wa jukwaani, ndio nikapata jina la King Majuto kwa sababu kila filamu nilikuwa nikicheza, mchezo nilikuwa nikicheza pale jukwaani nikiigiza, nilikuwa naliza watu machozi, lazima watoke machozi, na kama kicheka wengine walikuwa ni samahani sana, walikuwa watu na haja ndogo. Sasa ndugu zangu waigizaji wale wakubwa na waigizaji ambao wanachipukia, nasema vikombe hivi hapa, usione kwamba labda naota moto. Mimi sioti moto hapa. Hivi ni vikombe, hizi ni zawadi katika shughuli nilizozifanya katika muda wangu huu. Lakini kabla sijazungumza zawadi hizi, nataka nizungumzie swala ambalo limenifariji mimi kupitia tuzo zangu zote, lakini swala hili limenifariji mimi hadi leo, sitalisahau mpaka nitakufa. Ni lile swala la kutembelewa na waziri wetu wa habari. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais ndugu Magufuli. Ndugu Magufuli katuchagulia viongozi wazuri. Twashukuru kwa sababu kumpata kiongozi ambaye anaweza kufuatilia msanii kama mimi mdogo tu kuja kuniangalia nyumbani ambaye sio wa kimataifa ilikuwa ni swala kubwa sana. Nyumbani kwangu alikuja mzee Harris Mwakyembe kuja kunitazama kwa sababu nilikuwa ninaumwa. Nilifurahi mno kupita, nilifarijika kusema kweli, nilifarijika sana kushinda hata hivi kombe nilivyopata, na sitasahau mpaka nitakuingia kaburini kutembelewa na waziri wangu. Kwanza nazungumzia kuhusu wenzetu wa nje. Mimi sikufanikiwa kwenda Hollywood, lakini najua iko siku nitakwenda Hollywood kwa uwezo wa Mungu. Lakini India nimekwenda. Nimeenda India, nilikwenda kutengeneza tangazo, na bahati nzuri nikapelekwa wanakofanyia filamu kina Amitabh Bachchan, kina Shah Rukh Khan na wengine.
Kumuona Shah Rukh Khan au kumuona Amitabh Bachchan, appointment ni mwezi mzima, kwa sababu hata yeye mwenyewe kaeka siku ya Jumapili ni siku special, anakaa ndani ya geti lake anapungia mkono, watu huko wanauana kule, na picha au anapiga picha nini, ni kwamba wanampenda kwa sababu wanafanya vizuri, na sisi tufikie huko. Sio hata ukifika sokoni watu unanunua nyanya hata mtu akujue nani. Mimi leo nikitembea sokoni popote pale, niteremshe Tabora, niteremshe Mwanza, niteremshe popote pale, ukinitembeza mbele za watu shughuli utaipata, kwa sababu nafanya vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na nyinyi fanyeni vizuri hilo. Naishauri serikali kwamba ikiwezekana tuwatazame wale wanasema Kiswahili wanasema Kiswahili kwangu pia na Kiingereza kimeniingia, sema upcoming, wale wasanii ambao ndio wanakuja sasa wanajitokezesha, tuwatunze, kwa sababu kila siku hatuwezi kuwa sisi tu kina Majuto na wengine, labda hata kwa kina Ray au kina JB au kina Joti, kuna siku watatokea wengine wapya. Kwa hiyo serikali watazame bwana, mambo kama haya, sinema zetu kutembelewa na nini, mazawadi kutokea, matamasha na hivi, heshima ipatikane kusudi tuwe na hili jambo lisiwe ndio mwisho wake. Jina langu naitwa Amri Athmani Amri, ukipenda niite King Majuto, msanii ambaye hapo pongania kama popo ashuki chini. Nimeng'ang'ania hapo sishuki chini. Nasema hivi, sinema zetu hakika ni za kwetu.
Na 6.1 Mwambao FM zote ya Tanga, lakini pia karibu katika kwa raha zetu, lakini vile vile karibu Tanga.
Mm.
Najua wewe ni mgeni Tanga au mwenyeji wa Tanga?
Ah, nyumbani sema unapanda kule milimani usoni kule Lushoto.
Nyumbani. Okay, basi karibu Tanga, kwa sababu kuna vitu umetuletea Tanga, basi karibia Tanga.
Asante sana. Ya, Tanga tumeleta vitu vizuri kusema za ukweli, na tumekuwa tukizunguka kwenye mikoa tofauti tofauti. Tumetoka Morogoro, Iringa, Mbeya, Dodoma, Arusha, Mwanza. Hii yote ni kwenye kuzungumza na kuonana na watengeneza filamu wa mikoa mbalimbali kwa ajili ya tuzo za sinema zetu ama Sinema Zetu International Film Festival.
Baada ya kuanza Dar es Salaam kukutana na wadau na kuwapa lile wazo likafanyiwa maboresho, japo si 100%, tukiamini kwamba bado kuna changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi, pengine kuboresha kwa ajili ya msimu unaokuja. Ila tunaamini kwamba baada ya Dar es Salaam, acha tutoke sasa twende mikoani. Baadhi ya mikoa hatukuweza kwenda Tanzania nzima.
Sio Tanzania nzima.
Ya.
Kwa hiyo mikoa hiyo, baadhi ya mikoa ni mikoa gani na mikoa gani ambayo imefika mpaka sasa?
Safari ilianzia Morogoro, tukaenda Mbeya, tukapita Iringa, tukaenda Dodoma, tukaenda Mwanza, Arusha na kuna sehemu inaitwa Tanga.
Mko Tanga, karibuni Tanga.
Ndio tuko hapa leo. Yeah.
Mi naitwa Fatma Ali Mohamed, ni meneja wa radio station 106.1 Mwambao FM Sauti ya Tanga. Nimefurahi sana kupokea ugeni kutoka Sinema Zetu na imani ni urafiki ambao tumeshaujenga kati yetu sisi kituo chetu pamoja na kituo cha Sinema Zetu 103 ambacho kinapatikana kupitia Azam TV.
Mi naitwa Kazwika Juma, ni mhariri wa habari hapa Tanga TV. Ujio wa wadau wa filamu au tuseme mambo ya sinema zetu kutoka Azam, kiukweli ni fursa kwa wakazi wa jiji la Tanga. Maana ukiangalia jiji la Tanga lenyewe kuna wasanii wengi, kuna vikundi vingi. Kwa hiyo kupitia hii inaweza ikawainua wasanii wetu waliopo katika mkoa wetu wa Tanga.
Kwa majina naitwa Raya Kipingu, ni mwandishi habari na mtangazaji wa kituo cha Tanga Television. Ujio wa sinema zetu kwa mkoa wa Tanga ni mzuri kwa maoni yangu mimi, kwa sababu utaweza kusaidia hata wale wasanii chipukizi ambao walikuwa wanajaribu au wanajitahidi kuingia katika hii fani labda ya movie. Wataweza kusaidiwa endapo mtu atapata fursa kutokea katika mkoa wa Tanga Na nina uhakika atapatikana, hawezi kukosekana hata mmoja. Itakuwa imemnyanyua kimaisha kuweza kutimiza zile ndoto zake ambazo alikuwa amezitarajia za mbeleni. Kwa hiyo tunafurahi sana ujio wa sinema zetu kutembelea mkoa wa Tanga, kutembelea media za Tanga ikiwemo Tanga Television. Imekuwa ni fursa kubwa pia na sisi kwetu kutupa chachu. Hata wale ambao walikuwa hawana lengo la kutaka kuingia kwenye hiyo fani, pia unajikuta unahamasika kuingia kwenye hiyo fani. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Winifrida Po, ni mwandishi wa habari na ni mtangazaji wa kituo cha Tanga Television. Kwa kweli sisi tunafurahia ujio wa sinema zetu katika mkoa wa Tanga. Ni jambo zuri kuchagua Tanga pia kuwa mojawapo ya sehemu ambayo mnapita kwa ajili ya kuwachuja hawa watu kwa ajili ya kufanyia interview. Ninaona ni jambo zuri kwa sababu watapata nafasi wasanii chipukizi kukua zaidi na kuwa na hamasa ya kwamba ile kazi wanaoifanya itapata kuonekana hata nje ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri pia kwa sinema zetu kufika katika kituo cha Tanga Television. Tunawapongeza sana, tunawatakia kila la heri. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Katika moja ya radio tulizopita Mwambao FM, mtangazaji alisema kwamba soko la filamu ama filamu na ubunifu mzima wa filamu uko Tanzania umeanzia Tanga. Sasa tunataka tujionee sisi ni kweli kwamba huu utengenezaji wa filamu umeanzia Tanga. Hebu mje tuzungumze, tuonane na tupene hizo DVD tuweze kuziingiza kwenye Sinema Zetu International Film Festival. Ukiwa Tanga unabadilisha lafuzi kidogo, unaongea kimwambao, yani kama kule kina Zainabu wa UFM, kama unataka kumchamba mtu hivi, lakini ndo mazungumzo yao ya kawaida ya kila siku. Yaani ulimi unakuwa laini, nimekula ugali laini hatari. Hii ni sinema zetu na tunasema hakika ni za kwetu. Tanzania tuko vizuri katika sekta ya nini? Ya filamu. Inachohitaji ni kitu kidogo tu, ni kuongezwa nguvu, ni kuongezwa chachu, ni kuonyeshwa appreciation, yani shukurani, ambayo tuzo za sinema zetu kazi yake kubwa ni hiyo. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kila mmoja. Usiseme kwamba mimi sasa nakwenda kushindanishwa na zile filamu za Dar es Salaam nitaweza wapi, au za Kenya, za Uganda nitaweza wapi? Hapana. Sisi hatuangalii sura, hatuangalii mtu amekaa muda gani kwenye tasnia ama ana mchango gani. Sisi tunaangalia kazi uliyoifanya katika vipengele tofauti tofauti. Mfano, filamu yako inaitwa Zamaradi. Tutaiangalia filamu ya Zamaradi katika vipengele vya editing, vya cameraman, mwigizaji wa kike, mwigizaji wa kiume, filamu bora, best music original au mnaita soundtrack, comedian. Yani tunaangalia vipengele vyote katika kazi hii moja. Na pale kinachoangaliwa ni sanaa na ujumbe ulioufikisha. Ndio maana hata nyinyi wa mikoani kazi zenu zinastahili kufanyaje? Kuingia kwenye hizi tuzo pamoja na tamasha. Basi siko peke yangu, niko na kikosi kazi ambacho kitajitambulisha. Aliokuwa amekaa hapa na seti mitambo anaitwa Mr. Mwanga, ambaye ni mkuu wa msafara, lakini on air supervisor wetu pia. Na kule nyuma anaitwa Ikram Pope, ni kama mnavyoona ni director of photography, kasimama pale. Yeye ndo anahakikisha vipindi anarekodi na anaviedit vinavyoona vinakwenda sinema zetu na kwenye Taifa Habari katika channel za Azam TV. Na tunaye Kichaka, mtamuona naye atakuja kuzungumza na nyinyi, kwa sababu hizi presentation tutafanya watu wawili, nitafanya mimi pamoja na Kichaka ama anaitwa Joseph. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo na yeye atakupitisha. Lakini pia nikuaminishe kwamba kikosi kazi ambacho kimekuja kwenu kinaelewa nini filamu ni nini, kinaelewa utengenezaji wa filamu ni nini, nikiwa na maana ya kwamba tumesomea utengenezaji wa filamu. Mimi nimesomea South Africa, Kichaka amesomea Sauti chuo kikuu, Mr. Mwanga amesomea UDSM chuo kikuu. Kwa hiyo tunajielewa nini tunafanya. Kwa kuna mifano ambayo tutawapa, kuna basics ambazo tutajitahidi kukupa wewe ambazo zitakupa exposure kubwa na mwanga mkubwa. Hata kama una hizi sasa hivi huna kazi, utapokwenda kufanya kazi nyingine utakwenda kufanya katika viwango vya utofauti kwa hali yako hiyo hiyo. Unajua wakati mwingine watu wanahisi unahitaji budget kubwa kufanya kazi nzuri zaidi. Si kweli. Unahitaji ubunifu kufanya kazi nzuri na sio budget. Unaweza ukawa una budget kubwa lakini ukatoa movie mbovu. Unaweza ukawa una budget ndogo ukatoa movie nzuri. Kwa kinachotakiwa ni ubunifu na taaluma. Lengo Kupanua wigo wa tasnia ya filamu nchini kwa kuwezesha watu kuona filamu za Kiswahili zenye maudhui ya utamaduni wetu, kukuza taaluma ya filamu na kuongeza ubunifu na kutambua ubora na ufanisi katika tasnia ya filamu, kuongeza hamasa kwa watengenezaji na watazamaji wa filamu za Kiswahili. Twende. Nadhani pale mwanzo wakati nazungumza nilizungumzia lengo, Nilifafanua lengo kukuza Kiswahili na tasnia nzima kwa ujumla. Mtiririko wa SZIFF. Tamasha linatarajiwa kuwekwa kwenye televisheni Januari 2018, lakini kabla ya hapo tarehe 15 Disemba filamu ambazo zitawania tuzo maalum za fedha zitakazotolewa kwa washindi zitatangazwa. Kwa maana ya kwamba tuzo zetu tumezoea tuzo zinakuwa ni ngao na ile certificate. Wangapi washawahi kupata tuzo? Mara nyingi inakuwa ni ngao na certificate, unakuwa hakuna kitita cha pesa, lakini sisi tumejitahidi, tumeweka pesa, kwa maana unapata ngao, unapata certificate na unapata kitita maalum cha fedha. Kwa hiyo Januari 2018 tamasha linaanza rasmi kwa njia ya televisheni, na Disemba 15 majaji watakuwa wameshatoa zile nominated list, zile ambazo zimeshachujwa. Filamu 4 katika kila kundi maalum, yani kategori la taaluma mbalimbali za filamu zitachaguliwa, yani nominated, kushindania tuzo hizo. Nitawapelekeni kwenye kategori, mtaziona, mtazielewa. Tarehe 31 Novemba ndiyo mwisho wa kukusanya kazi zenu. Tumekuja Tanga leo hii, inawezekana kuna wengine hapa tayari mmeshakuja na kazi zenu tayari kwa ajili ya kutukabidhi na kujaza fomu. Lakini inawezekana wewe baada ya semina hii ukahamasika zaidi, ukakwenda kuichoropoa kule ilipo ama kuitafuta ama kuiweka sawa ili uilete kwenye tamasha. Bado muda unao. Hata kama sisi tukiondoka leo Tanga, tuna wakala wetu ambaye wengi mnamfahamu, tuna Juma Mwajashu na tuna Musa Labani, ambao utamkabidhi kabla ya Novemba 30. Ukiwakabidhi hao wawili, kuwa na amani kwamba zimefika mikononi mwangu, kwa sababu mimi nawasiliana nao kila siku kujua kwamba ni ana kitu gani mkononi, tatizo liko wapi, amekwama wapi, ili kufika Novemba 30 tunafunga mlango wa kuzikusanya hizi kazi. Filamu zinaonwa na jopo la wahakiki wa filamu wasiopungua 15 kati ya wahakiki 25 waliomo katika jopo. Watakuwapo wahakiki filamu wengi ili kupunguza kufahamika na kufahamiana kwa wanajopo. Kwa hiyo kazi moja inapita kwenye mikono mingi. Tumeelewana? Ili kupata taaluma na ubunifu, lakini kuondoa upendeleo. Kwa sababu ukijua kwamba jaji ni Zamaradi, utamtafuta Zamaradi. Lakini wewe utajua jaji ni Zamaradi, utamtafuta Zamaradi. Alafu mwisho wa siku kumbe majaji wako 50. Na katika majaji 50 kuna chief judges 4 wakuu ambao wao baadaye wanakusanya zile fomu, wanazikusanya zote na filamu, wanaangalia je, hizi marks zilizowekwa ni halali? Na hawa majaji wakuu 4 ni maprofesa, ni wataalamu wa vyuo vikuu. Sinema zetu, usifurahie ndani kwa ndani, onyesha nje tuone, na sisi tunataka. Nimkaribishe Joseph Kichaka, ana kipengele chake inaitwa zingatio la majaji.
Kwanza nawashukuru wote kwa kufika hapa kuitikia wito. Sio wito wa bure, wenye faida pia kama tutavumiliana mpaka mwisho wa safari. Sinema zetu sawa sawa. Sasa katika utakapokuja kujaza fomu hii, baadaye tutaipitia wote, mimi na nyinyi, mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna kitu hakijaeleweka, tunaulizana maswali hapa hapa, tunawekana sawa. Sawa jamani. Utakapokuja kujaza hii, kama una filamu zako 5 6, kila filamu moja utaijazia fomu kama hii na utaikusanya. Sawa.
Mpaka kufika Novemba 30, wewe mwenyewe unaangalia na nafasi yako na spidi yako ikoje, lakini Novemba 30 ndio mwisho wa kukusanya. Kwa hivyo basi ukishajaza hii ikaenda kwa jaji au majaji aliyosema ambao hawafahamiani, sawa? Ikienda kwa jaji, jaji atakuwa na hii fomu na hiyo kazi. Wakati ana evaluate fomu yako, kuna vipengele ambavyo wao watakuwa wanavizingatia. Vipengele vyenyewe sio vigeni sana. Kama mnafanya filamu mnafahamu misingi ya filamu ni nini. Ili filamu ikamilike, iweze kuingia sokoni au iweze kuitwa filamu, kuna misingi ya kuzingatia katika ujenzi wa filamu, si ndio ndugu zangu? Tukiangalia story, tukiangalia characters, tukiangalia mpangilio wa visa na matukio, resolution yako ikoje mwisho ile filamu na vitu kama hivyo. Hadhira yako umeibeba vipi kupitia filamu yako? Ha? Unaiangalia vipi ile jamii? Umeigusaje jamii, aidha kwa kundi au mtu mmoja mmoja, hisia zaidi na vitu kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo construction ya ile filamu yako nzima watakuwa wakiangalia katika minajili hiyo na si vinginevyo. Je, inaangazia hali katika jamii husika ama maisha ya mtu mmoja mmoja? Ndio ile nikasema kwamba inaweza isimguse mtu mmoja mmoja ikagusa jamii kubwa, au isiguse jamii kubwa ikagusa mtu mmoja mmoja kwa hisia tofauti. Na kuna wengine wanaweza wakawa positive na wengine wakawa negative. Umeona? Mwingine akasema, hii filamu yako bwana ya uchochezi bwana. Kuna tabaka fulani wao maisha yao ndio hivyo, alafu hataki yakosolewe. Lakini wewe wakati unaandika ni kuielimisha jamii, kuipa ujumbe, kuifurahisha, kuiburudisha. Nia yako sio kwamba kumchochea kabisa. Umeona? Na pia hata uandishi wako, kuna wengine wanaandika uchochezi unaweza usionekane, lakini tafsiri ya mtu ikaonekana ndio nini? Uchochezi. Hata hivyo, wakati una build ile content yako, lazima uangalie jamii ambayo unaenda kuipa hiyo filamu. Sawa? Usifikirie tu, uangalie na upepo. Kwanza angalia tabaka tawala linataka nini. Sawa? Nchi yako, katiba, sheria zinasemaje? Hicho ambacho unataka kukileta kitakuwa na mapokezi gani? Ninachotaka kuambia, katika kutengeneza content yako unahitaji time ya kutosha. Risk your time, invest katika time. Usirashi, usiwe na haraka, usikimbizane. Sawa jamani? Hata unavokaa kwenye mitihani, unavojibu mtihani, hata kama unajua, lazima kuna mbwembwe fulani zitakufanya tu utulie vizuri, wewe unaandika kwamba hapa ndio naua sasa. Si ndio jamani? Investment katika time ni kitu cha muhimu sana, sawa? Kwa hicho ni kitu pia cha kuzingatiwa endapo fomu yako itapita kwa kila jaji hao 25.
Vijana wanakosa mafunzo, wanakosa mafunzo katika sehemu zote, sehemu muhimu za filamu. Sehemu muhimu za filamu, kwanza ni uandishi wa mswada, script writing, direction, hapo pamoja na swala la upigaji picha, vitu hivi vinakosekana. Sasa kwa upande wa vijana wanapenda kuigiza, lakini katika upande huo wa acting wanakosa mafunzo. Kitaalam sisi tunasema actor awe mzuri kabisa ana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaita kitaalam ni natural acting. Kila mwanadamu ulimwenguni ni mwigizaji, umezaliwa hivyo, na umezaliwa hivyo, una sehemu tatu za kuigiza wewe mwanadamu, wewe mwenyewe peke yako, ile natural, una sehemu tatu za kuigiza. Ya kwanza ni pale unapokuwa peke yako. Nafikiri unajua ndugu mtangazaji, unapokuwa bafuni uko peke yako, unaweza ukachukua hata sabuni wewe ukajitia waimba kama muigiza fulani wa kuimba, kwa sababu uko peke yako mule ndani bafuni, una mambo yako unayafanya mule. Lakini unapofungua mlango tu kutoka nje, kwa sababu unajua sitting room kuna watoto, kuna mke, kuna nani, ushabadilisha, unavaa role nyingine, uko katika character nyingine kabisa, uko hapo. Na unapofungua mlango kutoka nje, kwa sababu rafiki zako nje wanakujua na nani, uko katika role nyingine kabisa ya watu ambao wanakufahamu. Sasa hii ni natural. Sasa hii natural inataka kukuzwa, kuelekezwa na kufanya vingine. Na ndio maana sasa tunasema mwingine sasa ni ile upande wa technical. Technical ndio inahitaji mafunzo. Haya mafunzo sasa ndio vijana wanakosa haya mafunzo. Wanapenda lakini hawana mafunzo. Mafunzo ya kuigiza hawana.
Mafunzo ya uandishi wengine hawana, mafunzo ya kufanya direction hawana, hawana kabisa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinakosekana, ambacho sisi bahati nzuri baadhi yetu tulivipata.
Kwa kweli nasema Azam, asanteni tena hongereni kwa nguvu zote. Mwenyezi Mungu awazidishie.
Kiukweli kwa upande wangu mimi, yani sijui nisemeje, yani nimefarijika mno.
Mimi naitwa Salma Zuberi, jina langu la sanaa naitwa Binuru. Nawashukuru sinema zetu, kweli naamini hakika ni za kwetu.
Amri Bauji, ninaangalia sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Mimi naitwa Mariana James Makundi, jina la sanaa ni Miskiria. Mimi ni msanii wa Tanga. Mimi ni mkereketo wa sanaa. Bado sijakuwa msanii star, ila natamani niwe star hata kesho niibuke niwe star mkubwa. Nako kulia Kiwoso, mimi ni Mchaga Kibosho, kulia Kiwoso. Wakiwoso wose wache lucheze sinema na lukamade sinema tedu Azam TV. Kwa kweli Azam TV nyike yuye sana chamba Azam TV oe ochonyi wamina waka wanaomi wa waka shijana wa miku marika wose. Asanteni sana Azam TV.
Kwa jina naitwa Clement Alfred Mjato, au ukipenda kwa jina la sanaa unaweza kuniita Mumangu.
Ya, kwa jina naitwa Nicholas Lucas, nadhani mnanifahamu wengi sana. Kwenye movie za sinema zetu nasumbua sana.
Kwa majina naitwa Allen Shabani Mgaya. Jina la sanaa natumia kama Pablo Mnyama.
Wenzetu hoe. Yaani kwanza nianze kujitambulisha rasmi. Yaani watu wananiita Chekeche. Yaani ndio mzee kuchekecha chekecha. Yaani achekecha chekecha hivi. Sasa nasemaje? Hizi ni salamu kwa Bongo Movie. Yaani salamu kwa Bongo Movie. Wale masuperstar wote wale Bongo Movie wale. Sanaa imehamia Tanga. Yaani Tanga ndio chimbuko la sanaa. Sasa nasemaje? Mwaka huu au mwaka ujao? Star Tanga. Chipukizi Tanga. Mungu yake Tanga. Watu tutatambua mwaka huu.
Azam TV wamekuja kutufundisha mengi. Kuna kina Bwana Kichaka, kuna kina dada Zamaradi, wametuletea vitu vizuri kwa kweli, tunashukuru. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa majina naitwa Aldin Hilal. Jina la sanaa naitwa l'homme de la loi, l'homme qui apparaît pendant des pleurs 400 ans, 500 ans, je suis j'ai vu comme une immortel. Et si tu es m'intimider, tu es comme ville sans les habitants, sans ma haine, n'ont pas de sens, et sans mon orgueil, tu n'existes pas. Angalia kipaji cha Tanga, unakionaje? Hakika ni za kwetu.
Tumeenda Mwambao FM, tumeenda Tanga TV, na hii yote ni kwenye kuhakikisha kwamba wale wadau ama watengeneza filamu wanafahamu na wanatusikia kwamba tuko Tanga tunalindima na tumekuja kuonana nao, na tumeonana nao kama ulivyoona, ni wengi sana, watu zaidi ya 70, watengeneza filamu zaidi ya 70 katika tasnia ya filamu kwenye vipengele mbalimbali, maeditor, makameraman, sijui kama Kiswahili sahihi, lakini ndio hivyo tena, wamekuja, tumezungumza, tumeulizana maswali, wamefurahi sana. Lakini nimefurahi sana mimi kukutana na wale magwiji wenyewe wa filamu Tanzania, akina Mzee Siagi, akina Mzee Baucho, wataalamu wa kuandika script. Kwa hiyo tumekutana na wazee wale ambao wametupa historia ya filamu ilipoanzia. Bwana, filamu imeanzia Tanga, lakini usikose hao wazee tumewahoji, tumezungumza nao. Usikose kuangalia kila siku saa 1:30 kwenye sinema zetu, safari ya hii ya Tanga hii, utawasikia hao wazee wakisimulia historia ya filamu ilipoanzia. Kumbe bwana, filamu hizi za Kitanzania hizi katika mkoa huu wa Tanga zamani alikuwa anaingia katika majumba ya sinema. Sinema hizi, filamu hizi za Kiswahili alikuwa anaonyeshwa katika majumba ya sinema na aliweza kufika mbali zaidi. Mzee ana mambo mengi, ana hadi magazeti ya zamani alivyokuwa anachapisha kuhusu filamu, anaonyesha matangazo yale majumba ya sinema. Kwa kweli ametuimpress sana, ametumotivate, ametuinua na ametuchallenge vile vile. Haya ni hayo tu kutoka Tanga, na mengine mengi tunaendelea kuyapata, kwa maana safari hii tunaenda kwa ndugu zetu kule Mtwara, Lindi. Kikanchale, kuchimama Nchale, tunakuja. Mko tayari kwa kina Paul Noah, wakala wetu yule pale? Mko tayari kutupokea? Kikosi kazi cha sinema zetu, tunakuja kuzungumza na nyinyi wadau ama watengeneza filamu wa mkoa wa Mtwara. Kaeni mkao wa kula, huu mguu ni wa kwenu, unaangalia sinema zetu. Lakini pia kwenye social media, Instagram page 103 usikose. Tunasema hakika ni za kwetu.